Akitoa taarifa matukio hayo, Pili Mande ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, amesema jeshi hilo linatafuta wanaume hao kwa kushirikiana na wananchi, huku akiwataka wanandoa kuwa wavumilivu pale yanapotokea matatizo kwenye ndoa.
La kwanza la tarehe 28 mwezi wa 10 ambaye mtuhumiwa alimuua mke wake kumkata na shoka na hatimaye kukimbia. Jeshi la polisi linafanya misako kwa kushirikiana na wananchi waliokuwa wanaoishi na yule mtuhumiwa, lakini kwa sababu baada ya kufanya hilo tukio mtuhumiwa alikimbia, lakini kuna wananchi waliobainika kumuona akiwa ameuza mahindi sijui na gunia sijui la maharage na kupata nauli ya kukimbia. Hata sambamba na huyu wa tukio la jana ambaye na yeye pia alimuua mke wake kwa kumpiga aidha ni mateke au ni mangumi, kwa sababu huyu mwili wake wa marehemu huko hauna alama yoyote ya kukatwa ama ya kuonyesha. Baada ya uchunguzi kufanyika imeonekanika damu zilivilia tumboni, ndio maana daktari akatuambia kwamba huyu amekufa baada ya bandama kupasuka. Inaonekana kwamba alimkanyaga au alifanya nini, lakini baada ya kufanya hili tukio alikimbia. Lakini hata hivyo tuko mbioni kumkamata kwa sababu ameacha mtoto na alimchukua mtoto kwenda kumwacha kwa babu yake. Kwa hiyo baada ya kumtelekeza mtoto akakimbia. Tuna imani kabisa kwa kushirikiana na wananchi tutampata mtuhumiwa huyu.
Na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Ruvuma wamesikitishwa na vitendo vya mauaji ya wanandoa yanaendelea kutokea mkoani humo, na hapa wanaelezea sababu ya mauaji hayo kutokea.
Kwangu mimi naona hii tatizo linatokana na wanandoa wameoana bila kufuata mfumo kamili wa ndoa, kwa maana kwamba watu wengi wanaoa kwa matamanio tu ya nje bila kufuata zile kanuni sahihi ya ndoa. Ndoa ni taasisi kubwa na ni taasisi ambayo ina mambo yake ya msingi yanakamilisha ndoa.
Mimi kwa ushauri wangu kwa wenye ndoa, ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni subira. Unapopata na matatizo kuhusu masuala ya ndoa, ndoa ni uvumilivu. Ukiona mambo yamekushinda sana, jaribu kupata ushauri kutoka kwa viongozi wa dini au jamaa wako wa karibu kwa shauri.
Tale mfano Amina kama mateka, si ndio? Wale mateka juu amini juzi kwa mkia jana, manake jirani yetu pale kamuua mke wake. Lakini ukiangalia katika mazingira ya yeye, mi sioni kama ana simu janja, hawana simu janja wale, hawana. Sasa ukiniambia kwa sababu ya hizi simu, si kweli.
Kutoka Songea mkoa wa Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.